What am I, tunaingia kufanya nini? Okay. Akaniambia anje, tunaingia kukufungulia njia yako, maisha yako ikue better than venye iko vile uliniuliza tukua kwa nyumba. Well, mi nikajiambia anje, kitu ile mbaya kabisa yenye inaweza nifanyikia ni nini?
What is the worst that can
Yeah, alichukuanga mayai tatu akanipea mimi mbili, yeye moja. Akaniambia hii moja inafaa itufungulie njia. Nao hii ya pili inafaa ikufungulie wewe njia. Nikamuuliza, itabidi umenielezea kidogo eh?
Hujaelewa.
Hii ya kunifungulia njia, hii ya kutufungulia njia. So pale kwa mlango yeye akaachilia yai yake. Kwa hiyo mlango ya hii nyumba ya glass akaachilia yai yake na akaniinstruct na mimi niachilie yangu. Then nilijiuliza, now ni nini chenye kinaweza niokoa sasa nisiingie mahali penye sifai? Ni nini kinaweza niokoa? I don't know how I got this idea, lakini nilifanya. Kuna ile story ya venye Moses aliseparate njia. Like aliseparate maji ikaenda pande hii pande hii, Waisraeli wakapita.
Waisraeli
Nakwambia njia ilifunguka, hata tu kuingia hivi, njia ilifunguka juu ya maji. Ikatengeneza like footpath yenyewe sasa mchanga. Tukatembea juu ya yenyewe, mi na yeye, mi niko mbele yako nyuma. I guess at this point alikuwa anaona naweza toroka.
Habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko poa sana.
Pia mimi niko poa.
Yeah.
Naitwa Mercy. Huwa naweza kaa chini na watu nisikie their stories because naamini kila mtu ako na kitu ambayo ameweza kupitia kwenye hii maisha. Na jinsi ambavyo imekufunza ama ikakuchanua ndivyo pia itaweza kuchanua mtu mwingine through telling it. Kwa hivyo ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Alex. Ama in short unaweza niita Aleki. Alex Mwendwa.
Alex Mwendwa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So Alex, maisha yako inaanzia wapi? Pengine tuweze kuelewa.
Okay, maisha yangu ilianzia pale Kitui. Some years back nilizaliwa huko nikalelewa huko. Nikasomea tu huko kama mtoto ule mwingine wa kawaida primary na secondary. Hapa until kidogo nikajoin campus, ndio sasa nikaweza kutoka Kitui sasa, nikakuja town. So campus nilikuwa nafanya education, degree of education.
Ngoja kwanza kabla tufike campus. Maisha pale ukigrow ilikuwaje pale nyumbani? Na mlizaliwa wewe ulizaliwa peke yako ama kulikuwa na wengine?
Mi ni second born wa family of six. Hatukuanga tumejiweza sana, tulikuanga na mashida mingi, lakini sio ile yenye imepita kiasi, lakini yenyewe we tulikapitia. Yeah.
Ni ile ziko mnapata mnakosa.
Siku zile mingi mnakosa. Okay, vitu zile mingi mnakosa, kidogo mnapata. Basic food like sio unajua kuna ile food ya luxury, si hatu kuenjoy luxury. But okay, mostly ilikuwa ni ile tu food ya kusurvive. Yeah.
Kwa hivyo ukasema ukasoma ukafika mpaka ukaenda campus.
Yeah.
So hii kwa hivyo masomo sasa uliweza kusoma vizuri ukifaulu ndio uweze kufika campus.
Okay, generally I believe nilikuanga mwerevu kiasi. Okay, I could manage, nilimanage kwenda extra county school. Yeah, so sikuanga mbaya vile.
Nikaweza kupata ka B minus kangu, ndo sasa nikaenda university. Yeah, now at the university, hapo sasa ndipo story yangu inaanza sasa, yenye like everything was normal until that time. Now, pale university kuna venye mtu hujaribu kila namna uone kama utaweza kumake it. Wengine like unasikianga mtu akikwambia, "Mi nililala njaa siku kadhaa, mi nilifanya sijui nini." In my case, well, zile siku mingi ilikuwanga ni kukapitia, sababu pale campus unasota vizuri, unajaribu call kila mtu mwenye unajua. Hey, unakuta usha call kila mtu mwenye angekusaidia amekusaidia. So there is now this point yenye huna mtu wa kupigia.
Kwanza mtu huandika messages kama 100 unazirusha, at least kutapata mtu mmoja atarusha hata kama ni hiyo 50 bob.
Si ndio, una try kuiforward ikiwa na the same message, responses hazitakuwa the same. Yule atakwambia eh, mwingine akwambia haki sina, haki jaribu kwingine, na hao ndo wengi. Nao nikaamua sasa liwe liwalo, nasimamisha hii degree, wacha nijaribu kutafuta job. Hapo sasa ndipo mambo iliniwakia kabisa sasa. Yaani ikaenda mrama sasa. So nimejaribu kuhustle hustle, ndio nilikuwa nasoma nafanya degree of education, nikapata nikaangukia kajob kakufunza. Si nikakuwa sasa nalipwa 6,000 kwa mwezi.
Oh, uko Shule lakini unafunza.
Nimedefer. As in, nimeisimamisha kidogo ndio sasa nitafute fees nirudi. Now kwenda kutafuta, si sasa nimepata job ya 6K per month. I won't say ilikuwa pesa kidogo 'cause okay, I was single. Mahitaji ya someone mwenye ako single si mingi sana. Lakini at the same time unakumbuka pale nyumbani wazazi hawako well up. So una need pia kuwasaidia. Sasa nikakuwa bado niko kwa hii job, bado natafuta ingine. Kulikuwa kitu ilikuwa inaitwa OLX online sijui something platform ya kuadvertise vitu. Pamoja na kuadvertise vitu, they also advertise jobs.
Yes, I know.
So,
Unaweka CV yako hapo.
Eh, unaweka CV, mwingine naye mwenye ako na job ana post that ako na job. So mi nisha post ka CV kangu na ninapitianga tu nikiangalia nani anapeana kazi gani. Sasa mi the highest certificate yenye niko nayo si ni high school at that moment. Ma transcript za university ziko. Lakini sasa I'm not limited to job za kufunza. So najaribu kutafuta job zote. On this day nikakuja nikaona kuna jamaa anapeana kazi ya shamba boy. Sasa mi nikakuwa interested sana na hii kazi ya shamba boy. Nikajiuliza, huyu anakaa anaoffer mshahara mzuri. Hapa mi nalipwa 6K na nalipa nyumba ya 2K. What about hii ya inaitwa aje, shamba boy yenye naweza enda nilipangwe 10K na napewa nyumba. At the same time siko kwa mtu kwa nyumba kwake.
Na unakula huko.
Eh, akikuwa generous enough, obvious, hajakwambia lakini unaona obvious hawezi pika akunyime. So mi nikasema aje, acha nijaribu hii nione kama naweza fanya. Luckily for me ama unluckily, kucall the number yenye alikuwa amepeana hakukataa. Nilikuwa at that time nilikuwa bado naishi ushago, akaniambia anje, job yenyewe iko Kiambu na huko Kabete ndani. Okay, so mi nikaona okay, sawa, naweza travel lakini sina fare at the moment. Acha nijaribu kwanza nikopakope watu, mshahara yangu si nitalipa bado, hata kama ni nusu, niwarudishie pesa yao. So nikachanga changa nika travel mpaka Nairobi. It was the first time to come To Nairobi.
To come to Nairobi.
Nilikuwa napita pita ya kuna ile ya kukuja kusalimia mzazi unarudi, kuenda ukiwa na haja unamaliza haja yako unarudi. Lakini sasa hii ni first time yangu kukaa Nairobi. Okay, hakuna mtu najua Nairobi, wenye najua sijui kwenye wanaishi na the moment sina namba zao. So nimekaa mko huu msee Sasa nifanye kazi na yeye. Ashani invite, so mimi najua niko na the job. Or else hata kama ni interview, nitaenda aniambie nimeshinda hiyo job ama sijaishinda, ama atanipea hiyo job ama hatanipea. So mi nafika, akanionyesha kazi yenyewe. Honestly, haikuwa kazi ngumu. Asubuhi kamua ng'ombe, mchana katia hiyo ng'ombe majani, as in waitanga gotwira wao, ile unakatia sasa nini, napier grass, unaipea supplement yenye itapewa, unaipea that way. Haya, ukisha feed hauna kazi ingine, you just relax. But then there was one rule: ukiingia kwa hiyo boma, hakuna kutoka nje.
Kai.
Maziwa ilikuwa inapeanwa kwa gate, inakunjiwa hapo. Kila kitu chenye mnataka kinaletwa kwa gate, mnachukua hapo, but nobody gets out. Tulikuwa wafanyikazi watatu. Shamba boy ni mmoja, Mimi sasa.
Wewe sasa.
Maid ama house help sasa ni mmoja. And then there was another guy mwenye sasa kazi yake ilikuwa ni kama fundi, as in maintenance, sasa kazi za huko tu ndani kuangalia nini yenye haiendi. Kama alikuwa anafanya kazi ya plumbing, saa ingine Twenye tunahusu fundi.
Shughuli tuote tu twa huko.
Saa ingine unasikia ana nini, anafanya repair ya nyumba yenyewe, anapaka rangi nini, alafu msee mwenyewe, the guy alikuwanga quite mysterious, like
Which guy now?
Huu mwenye sasa mbosi wetu sasa. The guy was rich, rich enough. Hiyo nyumba ni kama ilikuwa around six bedroom kubwa. Not like si bedroom ya kawaida, bedroom yake inatoshana na your average sitting room. So na ilikuwa sasa kwa hizo six bedroom, si wafanyikazi wa kiume ni wawili, so wako na room yao moja. Moja ni ya this girl mwenye ni house help, bedroom. Alafu sasa kuna master bedroom, si obvious hiyo ni ya boss. Then there was this one room yenye you were not allowed to access among hizo sasa bedrooms. It was always locked. Okay, sasa just like any other person, you start questioning, mbona hii nyumba inasemekananga tusi access?
Na alikuwa na watoto?
Hana watoto.
It's just the workers.
Ni jamaa tu. Jamaa anafaa kuwa na bibi na watoto, but that story, hata ukijaribu kumuuliza, because sometimes alikuwanga jovial, sometimes alikuwanga anaongea na sisi, but most of times alikuwa just hapo tu, hana, hayuko on mood.
Hana.
Saa ingine ako in mood, lakini kuna kitu utamuuliza achange all of a sudden. Sasa kama hiyo, ukimuuliza about bibi, anaruka hiyo story na anakaa ni kama anataka kukua mkali.
Ah, hataki hiyo maswali.
Hataki story na bibi, story na mtoto ama story na kazi yake. Muulize anafanyanga nini, na hatujawahi jua yenye anafanyanga. Na hakuwa anakuja na gari na hakuwa anaenda na gari, but we knew ako na gari, but gari yenyewe haikuwahi ingia kwa hiyo compound.
Hai.
So okay, like we used to question means zake za kutravel. Hatujawahi jua venye alikuwa anaenda, venye alikuwa anaingia. So huwezi jua ni matatu anaenda na taxi, anaenda na Uber, anafanya nini, huwezi jua. Like there was so much mystery. So kwa hii karoom, si tunashindanga tu kuulizana maswali tukispeculate tu. Inaweza kuwa nini ndo imefungiwa huko ndani, inaweza kuwa funguo zake ziko wapi. Obvious kuna venye ukapata chance ungetaka uingie kwa hiyo room, but we never got that chance. Okay, so now that's one thing yenye ilikuwa a mystery. Another thing yenye ilikuwa mysterious ni hiyo movement yake, like huyu jamaa anaishi aje? Tunaonanga tu akikunja akienda, akikunja akienda. Saa ingine wiki inaisha kama hajarudi. Obvious hakuna kitu tutakosa. Na hana simu, huwezi mpigia. Yeye ndiye pekee. Ile simu yenye alikupigianga nayo ukikuja job haipatikanangi. Like wenye tu tulifika hivi ilipotea tu. Like aliacha sasa kutumia simu, umuonangi hata na simu. Haya, Another thing yenye ilikuwanga mysterious about huyu mzee ni job yake. Ako na vitu mingi, like he is rich. Everything yenye ungetamani ukiwa rich ako nayo. Maisha yenye si utamani yote ndio anaishi, lakini unashindwa huyu msee mbona
atoki?
Like hatusikiangi ameenda job wapi, ametoka wapi, sijui anafanya job gani. Siku na ile sasa lazima tu usikie tu mahali boss anakuanga nini, anakuanga surveyor, anakuanga engineer nini, hakuna. Then another mystery was in history ya familia pia. Kwani okay, hatujai ona hata cousin yake, brother yake, mama yake ama yeye mwenyewe aimention. The guy was just there. Now sisi one guy alikuwa sasa, this guy alikuwa sasa introduced, akaongezewa. Sasa huyu atakuanga sasa anasaidia kufagia fagia huko. Sasa ni kama tumekuwa shamba boy wawili. Juu hiyo kazi sasa ni mimi ndo nilikuwanga nafanya ya kufagia fagia nje. This house help cleans the inside. So sasa kazi za house help zimepungua juu yeye anasafisha ndani na nje. Mi sasa nitasafisha the vegetation, kama ni kashamba nilime, kama ni kitu yenye inahitaji like just the shamba boy work, the average shamba boy work. Huyu jamaa mwenye aliongezewa sasa akaanza sasa kukua kutuulizanga maswali sana. Now Like ni kama anataka kujua more about huyu boss.
anawapeleleza.
Hata sisi wenyewe ikaongezea curiosity yetu. Like tunataka kujua, who is this guy? Now personally nataka kukua close to this boss ndio nijue hata mimi, okay, ukiwa karibu na mtu amemake it, not necessarily kumchunguza, lakini sasa unataka kujua yeye alimake it aje.
How did they succeed?
Ndio na wewe uone kama unaweza make it at least uimprove status yako utoke this point to this other one.
to
So mi ikakuwa sasa akinituma kitu ama akiniambia fanya kitu, najaribu kuifanya extra. Akikuja najaribu kumuongelesha, like kukua close, friendly kind of na yeye, ndio at least nione kama kunaweza fika siku moja aseme, "Okay, wacha nionyeshe huyu njia, huyu jamaa njia amake it pia." Juu saa ukijaribu kumuuliza job atacatch. Ukijaribu kukaa ni kama unampeleleza atacatch. Like alikuwanga analipuka wewe mpaka saa ingine karibu akae ni kama atakupiga. Now see, time moves on, time moves on. Hiyo sasa ni within just one year. By the time hii mwaka moja inaisha, the guy ashakuwa sasa friendly kwangu. Saa ingine hata ananiletea vitu zenye haletei hao wengine. Si unakumbuka hatutokangi kwa gate?
Eh.
So kama ni nguo za kuchange ni zenye ulikuja nazo. Obvious kuna time itafika ukae ni kama umebeat.
Umerarukiwa nini?
So the boss took care of that mostly. Yeah? Anawaletea manguo, anawaletea, okay, chakula obvious hiyo ni supplies. Supplies zilikuwanga zinaletwa kama venye nilikwambia, zinadropiwa kwa gate, zinachukuliwa. Now hii point, at this point sasa ashakuwa friend wangu, as in closer kabisa. Hata time aletei watu vitu, na unaona tu nimeletewa kiatu. Na ukisikia kiatu, it wasn't just a shoe.
It is a designer classic.
Yeah, unaletewa majordan kidogo kidogo ushaangukia kisahara. Yaani kiatu yenye iko na class.
Ukiangalia iko na bei.
Eh, huwezi sasa uiuliza kwa nini kwa shop. Okay, sasa mimi sasa nikakuwa convinced that huyu boss anaweza nitell ama anaweza nionyesha njia.
Na ukaona he means well.
Like ana sasa ubaya na mimi, anaweza ni trust. So mi siku moja nikasuggest tuende na yeye job. At first alikuwa hesitant, Akakataa kidogo, lakini nikamwambia nje, mi sijui job yenye unafanyanga, but kama siwezi fanya is okay, nadai tu nionyeshe njia yenye naweza make it. Like unitafutie hata kitu fulani yenye naweza fanyanga na mi at least life yangu improve. Akaniambia, "Okay, don't worry, siku moja nitakwambia ama nitakuconnect, nitakuonyesha venye kunaenda." Okay, that's the first time yenye nishawahi like question ama ashai questioniwa, akakaa ni kama sasa hayuko negative. So mi nikaona, okay, this is my chance. Mi hoja yangu si kumjua, hoja yangu ni kujua nawezaje make it. Na okay, I meant it. Ni ile sasa sikuwa najua that hii kwa swali yenye nimeuliza ita lead to somewhere penye sasa nitasema heri singe Heri singeuliza.
Ungeuliza.
But then at the back of my mind najiambia, okay, nita make it. At least nasikianga you have to know someone in Kenya for you to make it. This is now someone Huu ndiye mtu, huu ndiye sasa the connection yangu sasa.
Connection.
One month later hivi akakuja akaniambia, "Niaje, nataka ukuwe mentally ready. Mi nakupea connection, nitakuonyesha venye watu hufanya ndio wana make it." Mi saa hii hata sina swali. Like si feel, I don't feel anything out of ordinary. Si feel like kuna kitu yoyote mbaya yenye inaweza fanyika mbele ya hapo.
Uko tu uko positive kwa hii story yote.
Niko tu positive, naona hii this is it now. Naenda ku make it. Okay, so the guy, so mi najicompare na yeye cause naona huyu jamaa zile vitu zenye ako nazo kwa hiyo hao, ukianza kuzivalue they are in millions. Like si mtu ataka atani atavaa nguo ya Gikomba, si mtu atavaa kiatu. Ukiangalia zile viti zenye ziko kwake, viti pekee, they tell you they can build a house. Mi okay, in fact najiambia anje ni sawa, mi hata nisikuwe rich kaa yeye, at least hata nikapata 1 over 10 of richness kaa yenye ako nayo.
At least ufike ukue somewhere, eh?
Eh, nipande pande kidogo nione yenyewe. Ni kama sasa nimeenda mahali. Now comes this day, eh? Ananichukua, ananiambia, "Kesho nakuchukua tuende mahali. Sasa ulale ukuwa tayari na tunaamka mapema." So okay, nikamuuliza mapema nikaa saa ngapi? Akaniambia saa 9 ya usiku tunafaa kuwa tumetoka hapa. Tuko that time, okay, tunaishi nini, Nairobi, that is Kiambu huko ndani Kabete. So hiyo siku sasa usiku mi sikulala. Ni sasa nalala, like ukifika tu kwa kitanda wewe unaanza tu kunini, kufikiria kesho, what you might expect, unaenda ku make it. Like unaona ni kama utalala uchelewe, such sort of things.
Uko curious.
Very curious now, at the same time anxious. Nashindwa, kesho itafika kweli? Na hii itaweza kweli? Now I sleep. At some point I caught some sleep wewe, lakini sasa ile kwenda kuamka nashtuka, kwani kumekucha? Naangalia saa kwa kasimu kangu, nakuta okay, imefika saa 8, karibu nichelewe. Sikurudi kulala, nikaamka, nikaoga, nikajitayarisha. Sasa unajua huwezi enda kuamsha boss. Juu one, there was also another rule. Ikifika ni saa ya kulala, go lock your house. Hufai kuifungua, unailock kabisa until morning. Na ukitry kuifungua, I don't know how he found out. Ukitry kufungua utoke nje, hata kuuliza hiyo time, The following morning uko na kesi.
Ataamka Na wewe.
Eh, uko na kesi. Na unajua sasa kesi zake zinakaa ni kama kidogo tu zikuwe vita. So mi nishaoga. So basi kila bedroom ilikuwa inakaa kama master bedroom. So huko ndani kila nini iko na choo yake huko ndani, bathroom iko. So kila kitu iko within your bedroom. Sasa unaoga, nikaoga, nikajitayarisha, kila kitu niko tayari, nangoja aniite. Saa 9 hakuniita, nikafikiria nishachelewa ameenda. But then the rule is hufai kujifungulia hiyo nyumba, ni yeye ataifungua.
We.
Eh, ukijilockia tu. Like the guy was a real mystery. Kuna so much that unge question tu.
You cannot Predict him venye the next move ana make ama the next thing anasema.
Yeah, I think alikuwa anatry kukuwa unpredictable in every way. Ndio reason hatujawahi muelewa. Okay. So now around saa 10:30 ndio sasa akakuja akanichukua. Akaniambia anje sasa tunakula breakfast na tuende. Si mimi nilikuwa nadhani tunaenda usiku. Wapi? Hatuendi usiku tena. Sasa breakfast saa 10:30
Morning.
za asubuhi.
Hey.
Alafu sasa akahang around tu, hatuendi immediately. Haikai sasa ni kama ile mapema. Kaanza kujiuliza ama hatuendi. Kidogo kidogo ashakuwa busy with some things zenye huwezi elewa ni nini, asharudi kwa bedroom yake. Okay, mi nikaassume ni preparation yake. Hapa na pale kushikashika, by saa 12 bado tuko kwa nyumba hatujatoka. Si sasa mimi nikagive up hata nikasema sasa acha kuja tu tuendelee na shughuli zangu. Mimi nenda nikamue ng'ombe yangu, tena nikatie tu nini nyasi, the normal routine iendelee. That's how unpredictable the guy was. 'Cause now kidogo kidogo saa 12 light ikienda kuingia hivi, sasa akaniambia tunafaa kutoka. So for the first time in one year and around 2 months nikatoka kwa hiyo gate.
Umetoka nje.
Yaani inakaa ni kama mtu ametoka jela. Unatoka tu nje hivi unashindwa na huku ni wapi? Nilikuja hata nilipitia njia gani? You look at every direction and everything seems new to you. Ni kama vitu hujawahi ona. We now tukaingia kwa gari na yeye. The gari yenyewe alikuwa ashai pre-order, ilikuwa Uber. Sasa tukaingia kwa Uber, sisi hao, nikamuuliza tunaenda side gani? Akaniambia we don't worry, nitakuonyesha utajua ni wapi with the time. So Uber ikatupeleka Nairobi CBD. Nairobi CBD ndo sisi hao tukachukua gari ya kwenda wapi? Mombasa.
Mombasa.
Yeah. Sasa tunafaa kutravel kutoka Nairobi kwenda Mombasa. In the way, si tuliketi yeye kiti, I think ilikuwa 33A na 33B. Yeye hapa, mimi hapa. So tunaenda tu tukipiga story ni kama tunajuana sana this time round. Okay, we are friends.
Na una feel vizuri at least now unaongea na bosi.
Yeah. Every like tangu tutengeneze urafiki, every moment yenye tulikuwa tunashare na yeye ilikuwa ina matter so much kwangu. 'Cause ilikuwa inakaa ni kama close, I'm getting close to my destiny. Hadi nilikuwanga nafurahi. Unashaiona venye mtu akiwa na crush like you behave.
Eh, unakuwa excited.
Just vitu kidogo kama kukua tu next to huyu inakufanya ufeel niko I'm somewhere. So okay, hiyo safari ilikuwa lively wewe. Isipokuwa tu kuna maswali singeuliza. Singeuliza tunaenda wapi, singeuliza tunaenda kudo nini, singeuliza tunaenda kumeet nani. All those questions were in my mind. Okay. Okay, nilikuwa hata najiuliza. Okay, ni sawa tunaenda Mombasa, tutarudi kweli? Lakini okay, ama nitaenda kuacha Mombasa, yeye arudi atafute shamba boy mwingine, ama ni nini, ni job mpya anaenda kuanza, ama anaenda kuniwekea kazi. Hizo maswali zote ukitry kuraise, anaidivert This time round I get anxious, akasiriki. Lakini anadivert tu akili yako, anaanza kuongelea kitu ingine. I think usha experience mtu kama huyo.
Yeah, exactly.
Mwenye sasa ukienda kuleta topic anaichenga kidogo tu na hatakasirika. That was him. So, okay. The journey haikuwa mrefu. Sometime, obvious journey ya Nairobi to Mombasa hukuanga mrefu. Sometime nikacatch sleep, nikaamka, tukaendelea na safari. Yeye pia akacatch usingizi yake at some point, akalala. Short story long, ama long story short, tukafika Mombasa. Now, in my mind, tulikuwa tufike, tumeet mtu immediately. Nionyeshwe chenye nitakuwa nafanya kama ni job, ama huyu mtu anichukue kama anaenda kufanya kazi kwake. Like, that was what I was thinking will happen. But then, tulifika huko around saa 12 ya jioni. So kushaanza kufika sasa usiku. Tulitoka kule Nairobi asubuhi, unlike most people, most people would travel jioni kwenda Mombasa ndo waamkie huko.
Sasa nyinyi mmetravel
Sasa sisi tulienda the opposite. Ndio sasa tukafika huko usiku. So, akaniambia anje, tutakaakaa hapa kiasi. Well, tukabook an hotel. Yeah, tukabook an hotel kule, tukakaakaa kidogo. So we were supposed to, hiyo hotel tulibook ya siku 2. So siku ya kwanza ilikuwa tulale usiku, tuamke tujue ni aje. The following morning pia, expectations zangu ni tutaamka, tuende tumeet huyu mtu mwenye tuna meet, ama place yenye tunafaa kwenda tuende. Haikuhappen hivyo pia. Asubuhi si breakfast, tunakula tu hapo kwa hoteli. So the hotel ilikuanga na room service. Unaletewa tu nini, unaletewa breakfast yako, tukakula breakfast. Okay. Tukajikeep tu busy kila mtu kivyake. But then tuko bado within the hotel, eh? Okay. Me, I spent most of the time just thinking. Sikuwa na time ya kufanya vitu mingi.
Unafikiria ni nini inaendelea, what will happen?
Yeah, normally ningecheza hata game kwa simu, lakini akili yangu ilikuwanga too loaded.
Hujatulia.
That hata, okay, singekaa chini nifikirie, as in nishike simu nicheze hizo game ama ni watch movie ama nisikize hata kitu. Like, okay, niko tu mimi, lakini niko absent sana. Akili iko mbali sana, ni mwili tu iko huko. Now comes the evening. Hapo sasa ndipo now the actual, ndio sasa nakuja kufind out, ndio kilikuwa sasa chenye kilitutoa Nairobi kitulete Mombasa. Okay. Sasa hii hoteli ilikuwanga kidogo away from the shore. As in kidogo mbali kidogo na bahari, eh? So, tumekaa kwa hiyo hoteli usiku tukalala, eh? Mchana tukashinda tu hapo kwa hiyo hotel. Now the following night, tukakaakaa kidogo kama kati ya saa 1 na saa 3 hivi, eh? Sasa saa 3 tukatoka kwa hiyo hotel. Akaniambia sasa we have a place to go. Okay. From this hotel, tukaingia kwa gari. Now hii gari inafaa itupeleke place yenye tunaenda. So tukatravel kidogo. Mi sikuwa najua kwenye tunaenda, na sikumuuliza 'cause for some reason hakuwa willing kunipea details za the next move. Okay, tukafika place, si ni usiku. Mi sijui ni wapi. Okay, mi ni mgeni Mombasa na sijaienda hata Mombasa tena. Ilikuwa mara yangu ya kwanza hiyo. Na hata ni ya mwisho 'cause sijawahi rudi huko. Okay. So sijui hizo places. Hata nikikwambia tulilala kwa hoteli Mombasa, sijui hata hoteli yenyewe iko Mombasa wapi. Mpaka leo mi sijuangi, like
Hukujua.
Like ningetaka kutoa Mombasa at another time nikiwa sina Yaani nikiwa na time ya kujua njua the places ama hata niishi huko kiasi. So okay, in short, sikujua kwenye tumetoka na kwenye tunaenda. Hii gari ikafika place ikasimama. Kwa gari si ni dereva, ilikuwa taxi pia. The guy ni kama hakuanga na gari yake. Tulikuwa tunatumia public means, but si public as such.
Na mahali inahitajika mnapanda tu taxi.
Isipokuwa ile matatu moja hizi ni basi moja ya kutoa Nairobi kwenda Mombasa. Normally ilikuwanga ni just a mysterious, okay, a random car, eh? So the guy tumefika na yeye kwa hii gari, kuna dereva, yeye na mimi pekee. Tukatoka kwa gari, gari ikaenda. Vile gari ilienda, ndio sasa tukatembea kidogo kwa mguu, tukafika sasa mahali kuna the ocean. You see, sasa hii ni land, hii ni ocean. Between the two, as in like hapo katikati, si ni maji tu ndo ina separate. Sasa sisi tukakuwa sasa tunaangalia maji pale, tuko hapa kwa land. I don't know alitoa hizi vitu wapi, but alichukua mayai tatu.
Mayai.
Yeah, alichukuanga mayai tatu. Akanipea mimi mbili, yeye moja. Akaniambia hii moja inafaa itufungulie njia. Nao hii ya pili inafaa ikufungulie wewe njia. Nikamuuliza, itabidi umenielezea kidogo, eh?
Hujaelewa.
Hii ya kunifungulia njia, hii ya kutufungulia njia na ingine ya kunifungulia njia inamaanisha aje? Akaniambia kuna physical way yenye tutaenda nayo mpaka tufike mahali penye unafaa sasa kufunguliwa njia yako ya kipesa. As in like sasa maisha yako ianze. Kind of ni kama anaingia mahali kwa the ocean ndani physically. Alafu sasa ni kama kuna kuingia mahali pengine na kufunguliwa, kuna venye nitafunguliwa. Okay, nikamwambia aje, naweza take time kufikiria hii kitu? Akaniambia ulikuwa na time ya kufikiria. Akakuwa mkali hata.
Guy.
Akaniambia wakati tulitoka kwa nyumba ulikuwa na time ya kufikiria. Ungefikiria hiyo time uniambia hatuendi ama tunaenda. Ama hii time yote tukiwa kwa matatu, kwanza kwa Uber, ufikirie pia uniambie tuache kwenda.
Si hata hii.
Aya, hii Time yote kutoka Nairobi mpaka Mombasa ungefikiria uniambie uwezi.
Hii it's late.
Hii time yote tuko kwa hoteli ungefikiria, lakini saa hii ushafika hapa, there is no way back.
No turning back.
Hakuna turning back. Now nikamwambia okay, sawa, nipee guidance. Niambie what am I, tunaingia kufanya nini? Okay. Akaniambia aje, tunaingia kukufungulia njia yako, maisha yako ikue better than venye iko vile uliniuliza tukiwa kwa nyumba. Well, mi nikajiambia aje, kitu ile mbaya kabisa yenye inaweza nifanyikia ni nini?
What is the worst that can happen?
Yeah, what's the worst that can happen nikikimbia huyu jamaa? Okay. At this point sasa nishajua the type of a man he is. Lakini sasa si time hata kumfikiria. Sasa ni time yangu kujifikiria. Nitaepa aje kwa mikono yake? Like how will I now? How will I escape this guy? Okay, sijui chenye anaweza fanya. Sijui chenye, lakini nikasema aje, okay, sometimes let the worst happen. Kama ni kukufa, wacha nikufe. Sasa mimi nikafanya aje, nikamwambia mimi siendi. Sasa I'm not proceeding with this journey, eh? Shika mayai zako. Akaniambia hakuna mahali unaenda, tunaingia na wewe. Na kama unafikiria ni uongo, watch and see. Zile mayai alikuwa amenipea, nikajaribu kuzirusha chini, hazikuanguka. So ziko bado kwa mkono.
Najaribu kuzinamisha hivi hata zitoke kwa mkono zianguke.
Vile venye mtu akigeuza mkono kitu ianguke haianguki.
Yeah. Like honestly, ilikuwa ni kama imestick kwa mkono sasa. Sasa hata heri ingekuwa like hii imekwama tu na nimeshika moja kwa hii mkono na ingine kwa hii mkono. So niko nazo hivi. Tunafaa tu nirushe moja kwa ocean. That's the only way wenye ingetoka kwa mkono. Aya, nikirusha ianguke, tuingie. Hii ingine moja bado remain kwa mkono kama nimeshika hivi. Those were the instructions. Aya, nikajiambia anje, okay, kama hii mayai ndo inanidelayisha hapa, si sawa, acha niachilie moja tuende, niachilie hiyo ingine, tukifika mahali penye tunaenda, wacha chenye kina happen sasa kihappen, lakini mi sita join anything. Nitaenda tu. Sasa hiyo time mi sijiulizi what if hii kuachilia hii mayai ndio kujoin, but I'm just following. Na follow tu. Sasa ndio what can I do? Okay, nyuma sirudi. Like huyu mzee somehow alikuwanga na nguvu enough na anaweza ni like anaweza kushika kuvunja, kunyonge, kufanyia kila kitu. The only way wenye unaweza mwepa ni kama unapata chance ya kukimbia. Lakini nayo unakimbia uende wapi? Hii ilikuwanga njia narrow. Ako hapa nyuma yangu.
Na huku ni ocean.
Hii ni ocean, nyuma ni yeye. So labda sasa niingie kwa ocean, I'm not a swimmer. Mimi sijui kuswim. So okay, nikajiambia anje, hata maybe naweza observe on the way nipate njia. Wacha kwanza tuende. Nikaachilia hii mayai. Kwa Bible kuna ile story ya venye Moses aliseparate njia. Like aliseparate maji ikaenda pande hii pande hii, Waisraeli wakapita.
Waisraeli wapita.
Nakwambia njia ilifunguka, hata tu kuingia hivi, njia ilifunguka juu ya maji. Ikatengeneza like footpath yenyewe sasa mchanga. Tukatembea juu ya yenyewe, mi na yeye. Mi niko mbele, yako nyuma. I guess at this point alikuwa anaona naweza toroka. So tukaenda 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 tukaenda. Ile njia sasa ikaanza kuteremka na chini.
Kai.
Sasa maji iko pande hii pande hii, njia inateremka na chini. Ukiangalia juu hauoni kitu. Ukiangalia pande hii unaona maji, pande hii unaona maji. Mbele ndo unaona njia. Tukaenda na hiyo njia, tukaenda nayo somewhere, tukafika tukakuta kuna nyumba zimejengwa za glass. Big. Like inakaa zile our ordinary ghorofa. But sasa difference ni Difference ni iko kwa maji.
Vioo.
Si tumeteremka hivi for a long distance. Tuseme like tunasema ni around 3 kilometers. Sasa sio ukiestimate, unaona hiyo nyumba iko juu sana cause hiyo njia ilikuanga slanting, eh? So ukiestimate unaona hiyo nyumba obvious ni kama kubwa sana. No, kama kawaida tu ukiangalia juu huoni, pande hii na pande hii ndo unaona. I don't know how structured they were. So pale kwa mlango yeye akaachilia yai yake. Kwa hiyo mlango ya hii nyumba ya glass. Akaachilia yai yake na akani-instruct na mimi niachilie yangu. Then nilijiuliza, now ni nini chenye kinaweza niokoa sasa nisiingie mahali penye sifai? Ni nini kinaweza niokoa? I don't know how I got this idea, lakini nilifanya tu. My late grandmother alikuwanga ameamini sana Ukristo. Mi nimekuanga tu kwa kanisa, Si ile ndani.
Lakini si ile ndani.
Like shosho ni kama alikuanga somehow, ni kama alikuwa pastor tu, ni ile tu hakuwahi kuwa pastor, like formal pastor. Alikuwa anatuombea, alikuwa anafanya kila kitu, lakini alidedi. Nilitukia tu namuita jina lake.
Grandma.
Nikamwambia nakuhitaji.
Ile ice nishaachilia na mlango ikafunguka. Mimi mbele yangu nafaa kuingia kwa hii nyumba na sijui nikiingia naenda wapi. That's the time yenye niliita sasa shosho. Ambia shosho, "I need you." Nilimuona mbele yangu, akanishika mkono, and the next moment nilistukia niko kwa nyumba yangu.
Kai.
Like kwa nyumba yenye nilikuwa naishi before.
Huko penye ukiwa
Ile time yenye nilikuwa sasa nafunza na mshahara yangu ya 6K kwa hiyo nyumba, hapo ndipo nilijipata. Sikuwa nime move out of that house. Nilikuwa nailipa bado njusi, alikuwa ananilipa 10K na nipea chakula na kila kitu. So hizo pesa sikuwa natumia, natumia mamangu, the balance nalipa nyumba. Sasa hiyo nyumba venye nilipata tu hapo kwa nyumba hivi, nikajua enyewe Mungu yuko. Enyewe shosho alikuwa anaabudu the real God. Enyewe mtu anaweza okoka the last minute. Like nilifeel maisha yangu imeanza tena sasa. Nilifeel nimekuwa relieved kitu mzito sana. And that was how God saved me. Sitasema ni shosho yangu, but alitumia shosho yangu akanisave from kuingia Illuminati. I don't know ni Illuminati, ni majini nilikuwa naenda kuchukua ama ni nini, mpaka leo mi siwezi jua. Okay, sijawahi fikiria tena kama naweza fanya hivyo, lakini nafikirianga naweza enda hiyo Kabete nione kama yenyewe hiyo residence ilikuwa ya ukweli ama nilikuwa naota. Like that part of my life, hiyo one year 2 months, sijawahi jua kama yenyewe ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ndoto ama ilikuwa like vision, lakini vision hailastingi that long. Yeah, vision ina, me what I know ni hailastingi that long. But bottom line of the story, God alinisave. Nilikuwa niingie place yenye siwezi toka.
Na umesema hukuwahi fuatilia kama now this place still exists.
Mi sijuangi ni real, lakini what I know ni
You are working for this guy.
Kati ya 2017 na 2018, 2017 June na 2018 August, nilikuwa na work somewhere like hiyo ndio sasa CV yangu nikianza kuandika nitaandika mpaka hii siku nilikuwa mwalimu. Kutoka hapo nilipotea tu, like hiyo part najua kuna place nilikuwa, lakini sijui kama ni real ama inakuanga imagination ama inakuanga aje. Yeah.
Acha nikwambie, the moment that tuko hapa nje we are looking for a job, eh? We hope tunapata mahali. Do you know, kwanza ukisikia hiyo mshahara ya 10K and you are just a mere teacher working for 6000 na hii 6000 expenses ndio Kila kitu.
Hiyo ni 2016. Na hiyo ni 2016, unajua 10K meant a lot. Si kama saa hii nikikupea 10K tu ni kama almost hakuna.
Hata kuna 10K siku hizi we, hii economy mahali iko, pesa inaisha tu in just hivyo.
Ni kweli.
So after now this whole scenario ya umetoka and you are out there, this guy hakukufuata in whichever way, like una in appears or anything?
Mi I believe Mungu aliniokoa akiwa amenitoa mara moja. Sikuwahi ona simu weird. Sikuwahi ona call weird. As in kitu yenye iko out of ordinary ama iwe kiroho ama kimwili. Sikuwahi ona akinifuata. Like hata haunting, unajua kuna ile yenye mtu anakujanga kwa ndoto, sijui nini, mara saa ingine unaona vitu ziko out of ordinary. Ukweli, mi sita kudanganya, sijawahi experience kitu kama hiyo. Yeah.
Wow. You had an experience, kila siku sisi as young people, especially ukiona mtu anafanya, they are doing well kwa life, you desire to be like them. Acha nikwambie, hakuna siku ati hakuna mtu hataki kuomoka.
Hiyo nayo ni kweli.
Si wote tunataka kutoka block.
So mi kitu yenye naweza sema, vitu mbili watu wakuwe careful, eh? Ni Mambo ya online. Mambo ya online, like ni sawa unatafuta job, lakini usipende sana kutafuta job yenye place yenye hujui. Ni sawa, okay, sawa, kama ni online, post CV yako. Lakini at least hii place yenye unaenda kuwa na mtu mmoja unajua hapo. Just try make a follow up. Kama okay, now everything is in social media, eh? Kama hii place yenye unataka kuenda kuwork, ushapewa appointment, ukaona ni company, try kusearch online ujue at least watu wawili wenye wanafanya hapo. Try ku reach out. Kama haiwezekani, najua hii ni hard, lakini unaweza epa tu. Unaweza epa tu ukose kwenda hapo. Believe me, life yako ni more important than a single job. Like maybe ningekuwa sacrificed. Maybe nilikuwa nikuwe sacrificed ama mi mwenyewe niende ni join place yenye sasa nitajiweka kwa position yenye I have to sacrifice my people. Sasa okay, in either way, we life yako tu imeharibika.
The best thing ni ati you sensed danger even before danger ikuje.
Yeah, okay, ni ile kuquestion tu. That's the best thing. God aliput enyewe tu kwangu at the right time. Yeah.
Ukakumbuka kuna Mungu.
Yeah.
Na ni Mungu tu anaweza akakutoa hapo.
Ni kweli.
So what's your last message to young people tukienda kumalizia?
Okay, kitu ingine yenye nilikuwa nafikiria, yenye naweza ambia watu, the moment you see things are mysterious, uanze kujiuliza maswali, upate kuna so much that like haupati majibu za zenyewe, that's the right time ya kuquit.
Hauelewi.
Yeah. Quit before it's too late. Just that. Yeah.
Wow. Thank you so much for speaking to us. Sasa ulirudi kwa mwalimu tena ama bado?
Well, mambo haikuniendea vizuri, so sikuweza kumalizia ile degree, na kuna requirement fulani ya TSC that hata ka private teachers are supposed to have a TSC number. Sasa na TSC number unapeangwa kama umemaliza masomo, so mi niliquit tu, siku hizi nafanyanga tu vibarua. Yeah.
So huwezi sema uko financially okay?
No, I'm not financially stable at the moment, but God willing, siku yangu itafika. Yeah.
Okay. I would wish to know how mtu anaweza, but anyway, it is okay. Thank you so much for speaking to us. And in case of anything, basi nitakutafuta, but all in all, thank you so much na ubarikiwe.
Asante.
Aye.
Thank you for hosting me and for giving me a chance to share my story. Na feel saa ingine na feeling hii story yangu inafaa kuwa inajulikana na watu outside there, but then nakosa the channels to do so. So I appreciate that very much. Thank you.
Thank you.